Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Naam, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend sana kwa mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa ndani ya Tanzania. Issue ambayo inavuma sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusu mwanadada mwigizaji Jacqueline Wolper akivalishwa pete na Cheed. Bana, leo hii katika Instagram hapatoshi. Kitu ambacho kinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu klipu ambayo akivalishwa pete mwanadada Jacqueline Wolper. Watu wengine wanakuwa wanajaji sana, hivi hii ni kiki ama nini? Maana imezua utata sana kwa sababu tumeona mwanadada Jacqueline Wolper amekuwa mtu ambaye amekuwa mtu akitambulisha wanaume wengi sana. Tumesikia kwamba juzi juzi tu hapa na Young Killer, na leo hii tena tumeona akivishwa pete na mwanaume mwingine kabisa. Maybe watu wangezani watamuona Young Killer anamvisha pete, lakini I say mambo haya yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni noma sana kuhusu hawa mastaa. Bana, Jacqueline Wolper leo hii ameonekana akivishwa pete na Cheed, lakini issue ni kwamba katika posti ambazo nimejaribu kupitia zilikuwa zinamuonyesha huyu Chidi Design alishawahi hivi siku za nyuma alishawahi kuposti picha akaandika ujumbe akasema hivi: happy birthday mwanangu kipenzi Newt Bega. Umeona? Na huo ujumbe ulikuwa unahusu kama kumposti mtoto wake ambaye alikuwa ni siku yake ya kuzaliwa na kuandika ujumbe, lakini akaendelea kuandika hivi: kupitia wewe nitawapa heshima wanawake wote ili kukulinda. Alafu akaweka alama fulani ya shukrani, alafu na kopa kama tatu, alafu akatagi Farida Toto. Ebana, huo ndio ujumbe ambao aliuandika Cheed hivi karibuni tu kwamba anamuishi mtoto wake kipenzi. Alafu chengine sasa ambacho kimewashangaza watu, akamtagi hadi yule ambaye alikuwa mke wake au niseme mama mtoto wake. Sasa watu wanajiuliza kwenye mitandao ya kijamii, hivi ni nini tena hii? Kwa sababu alikuwa na mwanamke au sio, kazaa naye hadi mtoto, lakini leo hii tena watu wanashangaa kumuona anamvalisha pete tena Jacqueline Wolper. Watu wanajiuliza hii ni kiki ama nini? Haya ndo mapenzi ya wasanii bwana. Na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama imetengenezwa fulani hivi ni kiki fulani hivi kwa upande mwingine, lakini yetu macho au una maoni gani ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ kuhusu kitu hiki ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii kikimuhusu mwanadada Jacqueline Wolper? Ameonekana kama akivalishwa pete hivi na Cheed. Watu wanajiuliza hii ni nini sasa, kwa sababu tumeona Cheed juzi juzi tu hapa alimposti mtoto wake na kumtagi mke wake, na leo hii tena kimeibuka chengine, anamvalisha pete Jacqueline Wolper, na inavyosemekana kwamba ni kiki tu ama ni nini, kwa sababu mwanadada Jacqueline Wolper bwana, kuna vitu vingi sana amekuwa akiposti katika ukurasa wake wa Instagram, na kuna maboy, kuna wanaume wengi sana amekuwa akiwaposti kama relation na hivi, na tumeona watu wengi sana Jacqueline Wolper ambaye ameshawahi kupitia nao katika mahusiano. Tumeona Young Killer na kuna Harmonize, alafu tena kuna wengine wengi tu ambao amekuwa akiwataja Jacqueline Wolper kwenye interview zake. Lakini leo hii hiki hapa kimewashtua watu wengi sana kuonekana kwamba Jacqueline Wolper leo hii anavishwa pete na mwanaume mwingine kabisa ambao watu walikuwa hawategemei sana kabisa kumuona naye. Na hii issue imekuwa imeibua mambo mengi sana katika midomo ya watu. Ukiangalia kwenye Instagram, sasa hivi ndo kitu cha mjini ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mwanadada Jacqueline Wolper kuvishwa pete bana. Na mimi nikaona leo hii ni kudokezea hapa ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, kwa sababu hiki kitu bwana kinakuwa kina trend sana, watu wanajiuliza ni nini, ni kiki ama nini? Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati. Nini maoni yako kuhusu hii pete ambayo amevishwa Jacqueline Wolper leo hii na Cheed? Ni issue ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Bana, hii ni Top Level TZ. Jukumu letu sisi ni moja tu.
Kukuletea habari ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa ndani ya Tanzania. Asante, bye bye.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.